Michael Ismail Mpesa ingiza tena ndani huku mpira unababatiza, bado teleka madhambi Agustino Samson Nsata, ili mje eneo ambalo mnapaswa kusimama kwa usahihi wake.
Kwa faida ya picha za marejeo tumeshuhudia
Nani atachukua foul hiyo? Nawekwa ndani kule! Jeremiah Juma Ali, dakika 3 zimetosha kuwazima Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza staili yao ya kibatabata. Naam, kwa kwata linapigwa hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
kocha, utakumbuka pia Kagera Sugar. Hili ndio bao ambalo Jeremiah Juma Ali aliachia fataki ya maana ikajaa kwenye mguu na ikaenda ikajaa katika wavu, wakaenda na staili yao ile Nurdini anaita ya kibatabata, lakini
Nayo naweka ndani uzuri kweli kweli, napigwa 1-2 ile kwake Jamal Sudi Mtegeta, nampindua Asukile, naingizwa ndani kule penalty! Michael Ismail Mpesa anamfanyia madhambi Hamisi Mcha Hamisi ndani ya kisanduku. Michael Ismail anajilaumu mwenyewe.
ni jaribio zuri sana ambalo wamelifanya na ni dhahiri shahir, kulikuwa kuna pushing kwa maana ya alisukuma, na kwenye zile sheria 17 za mchezo wa kabumbu kusukuma hairuhusiwi. Kwa hiyo ni dhahiri shahir, madhambi ya wazi.
Mwamuzi Ramadhan Kayoko anasema twende. Hamisi Mcha Hamis anaandika goli la kwanza na kulevel scoreboard. Aliitupa kwa umahiri kweli kweli Aaron Ali Kalambo, shoka shoka, licha ya msimu mzima kuwa pamoja na Hamisi Mcha Hamis, lakini hata kukisia kwamba mpira utakwenda wapi kwake imekuwa ni ngumu. Vitendo vya kikatili kweli kweli amevifanya Hamisi Mcha Hamisi Viali wa kule Zanzibar.
Nasema ndiyo kwanza mkoko unaalika maua. Dhahiri shahir yalikuwa ni madhambi. Hamis Mcha Hamis Viali amekwenda kuomba mpira wa penalty, amepewa, na unaweza ukasema huu ni umakini, tena umakini wa kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza, tena usiku wa manane. Amempoteza mlinda mlango alipokuwa amesimama, hakuthubutu kwenda kule ambapo mpira umekwenda. Utulivu, umakini, wanacheza pasi fupi fupi na zinafika kwenye maeneo sahihi. Shida inakuja kwenye final third, kwa maana ya eneo la mwisho la kwenda kumalizia, kubadilisha hiyo nafasi ambayo wanaitengeneza kuwa bao.
Inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, isiyo na kifano. Mlezi wa timu ya Dodoma Jiji, hali kadhalika meya wa jiji la Dodoma naye pia yupo pembeni. Angalia shambulizi lilivyoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba huonekana kwenye sinia.